Kuwa na nia ya kumtafuta Mungu. Kama kuna kitu ambacho mwaka huu tunapaswa kufanya 100% ni kumtafuta Mungu. Kumtafuta Mungu. Kumtafuta Mungu. Ile ibada ya kwanza, ile ibada za zamani, tunahitaji hizo ibada. Kule kuabudu kwa kwanza, kule kuabudu kwa wakati uliokoka, wakati uliokoka ulikuwa unaishi mahali ambapo kuna crusade huwezi kukosa hapo. Mahali ambapo kuna kesha, unauliza Friday itafika lini uende kesha. Si sinema, kesha. Unataka kwenda kesha. Ukisikia crusade imetangazwa unauliza itafika lini niende nikadance. Kule kuabudu kwa kwanza, kule kwa kwanza Mungu ameamua sasa anatafuta watu wake, asi watu wote, wale ambao wanataka kuregesha ule uabuduo wa kwanza. Roho wa Bwana anafanya kazi na ako tayari kufanya kazi na wewe. Roho wa Mungu ako tayari kufanya kazi na wewe kama utakuwa available. Praise the name of the living God. Nataka niongee kuhusu kuwa na nia kumtafuta Mungu na kuinua madhabahu. Kwa sababu unapomtafuta Mungu, unamtafuta Mungu na unainua madhabahu yake. Hizo ni vitu mbili ambazo Mungu anahitaji in the year 2022. Praise the name of the living God. Kumtafuta Mungu na kuinua madhabahu yake. Kuna vitu ambazo watu wa Mungu tunataka. Give me voice kidogo. Kidogo tu. Kuna vitu ambazo tunataka. Kuna vitu ambazo tumekuwa tukiomba lakini hatujazipata. Mwaka uliopita tumeomba mambo mengi sana. Last time tulisemanga tulikuwa tunaandika prayer items lakini hazikutimia zile ambazo tuliomba. Na kama zilitimia ni moja peke yake. Bwana asifiwe sana. Unaona tunapeana prayer items lakini kuna kitu ambacho tumebakisha. Tunataka Mungu atufanyie, tunataka Mungu atuinue, lakini hatuna muda na Mungu. Uliza kwa Biblia katika wale watu ambao wamekuwa muda na Mungu, wamekuwa mbamba tumbamba. Hao watu kuna vitu ambazo zilifanyika, akina Ibrahim, Yakobo, Isaac na wengine huko, kwa sababu wamemtafuta Mungu. Praise the name of the living God. In the book of Second Chronicles chapter 14 verse 2, utasoma 2 mpaka 7. Inasema nini?
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 14 mstari wa 2.
12 mstari wa pili.
Basi Asa akafanya yaliyo mema, yaliyo ya adili machoni pa Bwana Mungu wake. Maana aliziondoa madhabahu za kigeni na mahali pa juu, akazivunja nguzo, akayakatakata maashera. Akawaamuru Yuda wamtafute Bwana Mungu wa baba zao na kuzitenda torati na amri. Tena akaondoa kutoka miji yote ya Yuda mahali pa juu na sanamu za jua. Ufalme ukastarehe mbele yake.
Ufalme ukafanya nini?
Ukastarehe mbele yake.
Mbele yake.
Akajenga miji yenye maboma katika Yuda. Kwa kuwa nchi ilikuwa imesherehe. Wala hakuwa na vita miaka ile. Kwa sababu Bwana amemstarehesha. Swali wa 7. Naye akamwambia Yuda, na tujenge miji hii na kuizungushia maboma na minara na malango na makomeo, nchi bado ikalipo mbele yetu, kwa kuwa tumetafuta Bwana Mungu wetu.
Akamwambia Juda, na malango na makomeo, Yeah.
Naam, tumemtafuta, naye amemstarehesha pande zote.
Naam. Tumemtafuta, Fika hapo tu. Fika hapo. Na hapo Biblia inasema basi wakafanya nini?
Inasema basi wakajenga, wakafanikiwa.
Nataka ufike hapo tu. Nataka niseme na mtu ambaye ananisikiliza na wale ambao mnanipata katika YouTube. Kanuni ya kufanikiwa, kanuni ya kufanikiwa kwa mtu aliye duniani hii ama juu ama chini ya jua hii ni kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Kanuni ya kufanikiwa sio kuwekelewa mikono, sio kuombewa, sio kuonewa. Kanuni ya mtu aliye chini ya jua hii ama duniani hii ni kumtafuta Mungu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na huyu mtu ambaye anamtafuta Mungu anapaswa kuwa na dhamira ama kusudi moja, kana kwamba ninatafuta Mungu kwa sababu vitu vinatoka kwake. Wale watu wanaenda kule ambako wanaenda, wanatafuta powers za kuzimu za kutajirika, wanatafuta vitu kutoka kwa waganga ili maisha yao ifanikiwe. Wao wako na kusudi ya kwenda kwa waganga, wako na sababu ya kwenda huko. Mtu hawezi akalipa gari hapa kutoka Nairobi kwenda Mombasa kama hana sababu. Mtu hawezi akakusanya vitu zake, achukue mbuzi yake, achukue kondoo yake, apelekee mganga mwanadamu kama hana sababu. Kwanza anajua vizuri nitakapoenda ninaamini kana kwamba nitangangwa na nifanyiwe, nipeane sadaka yangu, basi ninajua mambo yangu itabadilika. Wale ambao tumeokoka, tumeshindwa na watu wa dunia. Sisi tunajua Mungu ndiye ako na kila kitu. Biblia inasema kwamba anapeana uwezo wa kuwa tajiri ama anapeana nguvu za kutajirika. Praise the name of the living God. Unapaswa mtu hata akitafuta Mungu, yeye ana kusudi zuri. Yeye ataenda kanisani kwa sababu yeye ni wakati wa kwenda kanisani. Yaani mtu anaingia hapa tu kumaliza masaa, masaa ikifika aende. Yaani huyo mtu ana kusudi. Na ndio naona kuna vitu ambazo watu wa Mungu zimetupita, na kama tutakosa kuwa makini hata 2022 zitatupita. Why? Kwa sababu hatuna kusudi na kila ambacho tunafanya. Wale watu ambao wanaenda huko, napeana example na huko, wakienda kule kutafuta yule mtu ambaye ako na hizo powers, wanapeana sadaka zao ili kuinua madhabahu ya huko. Hiyo madhabahu ikiwa na nguvu, basi wanatoka huko wakiwa na nguvu za hiyo madhabahu. Praise the name of the living God. Naongea kuhusu kumtafuta Bwana kwa sababu Mungu anataka tumtafute zaidi ya vile tumemtafuta mwaka uliopita. Praise the name of the living God. Na ukianza kumtafuta Bwana, mtafute Mungu ukiwa na kusudi. Usimtafute Bwana kwa sababu watu wengi wanamtafuta. Usikuje kanisani kwa sababu ni Jumapili. Usikuje ibadani kwa sababu watu wanaenda. Kuja ibadani ukiwa na kusudi ya kuingia katika ibada. Praise the name of the living God. Sasa hakuna kusema ati nusu ndio itabarikiwa. Tunataka Mungu atubariki sisi wote. Tunataka kanisa hili tukitoka hapa mtu asema hakika leo nimebarikiwa. Mtu akitoka hapa anasema hakika leo nimekutana na nguvu za Bwana. Hakika nimeingia hapo nikiwa mgonjwa, nimetoka nikiwa nimepona. Hiyo inawezekana. Na itawezekana kama tutamtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimtafuta Mungu na akuje katika maisha yako, maisha yako haiwezi kuwa vile tena. Ukimtafuta Mungu na umpate na useme kana kwamba nimempata Jehova. Kuna kumtafuta Mungu, nasikia kila ambacho ninafanya kinampendeza Bwana. Kila ambacho ninafanya kinampendeza Bwana. Watu wa Mungu, sasa ni wakati wa kuacha mambo ambayo haimpendezi Bwana. Haleluya. Tumemzoea, tumezoea sana. Sasa Jehova anauliza ni watu wangapi ambao watakaojinyima muda wao, watakaojitoa na kutafuta uso wangu, watakapojitoa na kunitafuta. Biblia inasema kwamba Mary na Martha walipoenda kwa Yesu wakamwambia ndugu yetu ameondoka. Mahali ambapo tumemwacha sasa ni kubaya. Na kwa hivyo tunataka tuende tuone kana kwamba huyu ndugu yetu anaweza pata nafuu ama anaweza akafufuka. Wakaenda kumtafuta Yesu. Praise the name of the living God. Wakienda kwa Yesu walikuwa na kusudi kana kwamba Yesu atakapokuja kwa boma yetu, Yesu akiingia kwetu mambo itabadilika. Biblia inasema kwamba na maana alipotafutwa alipatikana. Alikaa siku 4 na alafu akaondoka, maana alitafutwa. Yesu angeenda pale kama hajatafutwa. Kwa nini Yesu amekawia, watu wa Mungu? Kwa nini tunakaa maisha ambayo hata watu wa dunia wanaona Mungu wetu ni kama hafai? Kwa sababu hatumtafute Bwana kwa njia ipasavyo. Guza rafiki yako mwambie, amua kuanzia leo nikiamua. Maandiko yanasema kwamba akaenda kwao, akapata watu wanaomboleza, akapata ni kubaya, akapata wanalia, wengine wakicheka kwa sababu kuna watu wanafurahianga wakati kimeumana. Akawauliza, ako wapi huyu ambaye umeniambia ameondoka? Ako wapi? Kaambia mwalimu, unajua ingekuwa ungekaa kaa, mambo ingekuwa mazuri, Lakini sasa umekaa saa hii, hata hiyo kaburi huwezi karibia hapo. Ni kumbaya, ila harufu inatoka hapo. Yesu akawaambia hapo kuna harufu, kwa sababu ni nyinyi mmenitafuta. Kumbe Yesu ukimtafuta anaondoa harufu katika maisha. Yesu ukimtafuta anaondoa harufu kwa ndoa yako. Kuna harufu mbaya. Watu wa Mungu tumekaa na harufu mbaya katika maisha yetu. Tunataka kumtafuta Bwana, hiyo harufu iondoke. Wakamwambia basi nataka mnionyeshe ako wapi. Kaenda pale akamwambia nyinyi wenyewe ndio mnatoa hiyo jiwe. Sio mimi natoa, nyinyi ndio mmenitafuta. Praise the name of the living God. Jiwe likaondolewa, akamwita Lazaro, amka. Anamuita ni kama walikuwa wameongea kabla akuje. Bwana asifiwe sana. Amka. Lazaro akajinyosha akaamka. Akatoka nje akiwa amefungwa sanda ya maiti. Wakamwambia basi mchukueni mumfungue hii sanda. Nyinyi ndio mmenitafuta. Praise the name of the living God. Kumbe ukimtafuta Bwana analeta uhai kwako. Ukimtafuta Bwana kuna vitu ambazo zimekwama zitapata kutembea. Mimi nanena leo, mtu mmoja leo aamue na roho yake aseme mwaka wa 2022 nitamtafuta Bwana. Nitamtafuta Bwana. Si lazima niombewe. Ai, ambia rafiki yako si lazima. Nimeelewa, mwambie nimeelewa. Nikimtafuta Mungu alafu niombewe, mambo imepasuka. Bwana asifiwe sana. Lakini kama utakuja hapa nikuombee na wewe uko mbali sana Mungu, hata nikikuombea ndio kisirani itaendelea zaidi. Na hapo ndipo unaona tunaanza kusema pastor, unaona mtu ako hapa tumemwombea na bado akitoka hapa Monday anaenda kwa mahali pengine kujaribu. Shida si pastors. No, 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 shida ni wewe. Kama ungemtafuta Mungu, Mungu angekuweka msukumo vizuri. Unajua Mungu anawekanga msukumo. Wale ambao wanajua about deliverance, unasikia hii ninahitaji pastor aniombee. Vile nasikia si kuzuri. Mungu anakuweka msukumo uende kwa mtumishi wake. Naye ana prepare mtumishi wake. Oh, ni kichwa nimekamata roho ya kichwa. Ni kwenda tunaenda. Tulikuwa tunaweka hapo kisirani. Yeah, huyo mtu akiamka unasikiaje? Niko sawa, nasikia niko free. Kwa nini alikuja? Kwa sababu yeye na Mungu wanajuana. Lakini kuna mtu mwingine utamwombea kichwa ikiuma na iendelee kuuma, na useme imeni kichwa ikiuma, na tuseme may the grace kichwa ikiuma, na itaendelea kuuma na umetoka kanisani. Why? Kwa sababu hauna kusudi jema ya kumtafuta Bwana. Si mtu apokee neema leo aseme kuanzia leo nimeamua 2022, leo nitamtafuta Bwana mpaka nimpate huyo Jehova. Nitamtafuta Bwana. Hii nilisema Monday, Friday, hii si kusukumwa. No, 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 no. By the way, kama kuna kanisa ambalo tutasukuma watu ni mwaka wa 2022. Thank you. Ni mwaka wa 2022. Tukisema ni kuweka taili, kama utoi taili kaa. Jamani, sikupigii simu na sita text mtu yeyote. Are we together hapo? Sijui kama tuko pamoja. Pastor ready, kama itatosha, wachana nayo. Nitakopa, nitapigia mtu simu anipatie nilipe rent. Kesho yake Mungu akinibariki nitalipa. Raudia kuna ateo, rent yako iko wapi? No, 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 no. No, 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 no. Mungu amechoka. Bwana asifiwe sana. Anatafuta watu wawili, watatu, wale ambao wanajua kusudi jema ya kumtafuta Mungu ni gani. Praise the name of the living God. Leo nikuhakikishie hakuna vitu ambazo zitakuja kwako automatically bila kung'ang'ana. Mtu ataanza kusema huyu mtu hatumuoni vizuri. Nisema kwamba mwaka huu wataongea wengi sana. Watasema hatukuoni vizuri. Usikubali uonekane vizuri. Wakuone hivyo wanakuona, kwa sababu ni Mungu anakutendea, kwa sababu wewe na Jehova ni marafiki. Marafiki. Na ukiwa na rafiki na Mungu uko na kila kitu. Praise the name of the living God. Kumtafuta Mungu. Hallelujah. Nimesema ya kwamba Mungu ukimtafuta na akuje katika maisha yako, atakuja na vitu ambazo unataka. Atakuja na vitu ambazo unataka. Huwezi mtafuta Bwana na umwalike kwako Mungu akuje vile ambavyo watu wanataka. Anakuja vile yeye mwenyewe anataka na vile ambavyo wewe unataka akuje. Hawezi kuja kwako akuache hivyo. No, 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 no. Mtu wa Mungu, Mungu. Leo hii kukaribisha Mungu kwa ndoa yako, Jehova anakuja na kila kitu unataka kwa hiyo ndoa. Bwana asifiwe sana. Ukikaribisha Mungu kwa biashara, anakuja na makastoma. Anakujanga akiwa amebeba. Anakuja na breakthrough ya kuuza.
Anakuja na breakthrough ya makastoma. Wengine wakiwa hapa anasema huyu alienda Kitui, alienda Machakos, alienda Kisumu kuchukua mashetani. Si mashetani, alitafuta Mungu. Akafunga biashara siku mbili tatu, akaenda kanisani, akalala hapo kanisani akitafuta Mungu. Na Mungu amekuja kwake, amemletea makastoma. Hello. Sijui kama tunaelewana hapo. I think this round hii kanisa itakosa watu kila siku. Haitakosa watu. Mimi naamini Mungu. Kanisa itakosa watu mchana na usiku. Kuna watu Mungu atawapatia msukumo wa kuwatafuta, wa kumtafuta. Wengine watalala hapa, wengine watakuja hapa 2 hours waombe na waende. Hiyo ndio kumtafuta Bwana. Simpokee neema kwa jina la Yesu. Wale ambao tuko tayari, pokea neema in the name of Jesus. Alipoenda kwa Lazaro, kwa kina Martha na Mary, alienda akiwa amebeba uzima. Alienda akiwa amebeba uhai. Akawaambia, ninajua kuna wale ambao wamefurahia wakati Lazaro ameenda, lakini maana mmenitafuta, nimekuja na uzima. Lazaro amka. Anakuja na furaha. Mahali ambapo kuna kilio, anaondoa kilio, anaweka furaha. Mahali ambapo hakuna upendo, anaondoa kisirani, anaweka upendo. Kuna watu wangapi ambao wanataka hii ya Jehova? Wangapi wanataka Bwana akuje kwao? Mungu sasa anaanza leo, anaanza na kwako, anaanza na kwako kama utamkaribisha. Biblia inasema kwamba nitafute nami maadamu ipatikanapo. Oh, bisha. Oh, inasema bisha. Ingine ni gani? Omba. Biblia inasema mstari wa pili. Hapa mtu wa Mungu umesoma. Basi Asa akafanya nini?
Akafanya yaliyo mema.
Akafanya yaliyo mema. Unajua Asa ni baada ya baba yake kufa. Bwana asifiwe sana. Baba yake alikuwa anaitwa Abia. Na Biblia inasema kwamba Abia alipokufa alizikwa katika heri ya kina Daudi. Na basi Asa akaachiwa ufalme. Unajua Asa anaachiliwa kwa sababu ni yeye ako chini sasa, ni mtoto amerithi ufalme. Sasa Asa akaachiwa. Akajua sasa baba ameenda na hakuna mtu ambaye anaweza nipatia vile ambavyo ninaweza ongoza watu hao. Lakini sasa maana baba ameenda na sijapata vile ambavyo ninaweza ongoza, hakunikalisha akanielezea. Sasa nitamtafuta Bwana anipatie hekima ya kuongoza watu hawa. Maandiko yanasema nini mstari wa pili?
Maandiko inasema basi Asa akafanya yaliyo mema, yaliyo ya adili machoni pa Bwana Mungu wake.
Inasema nini? Basi akafanya yaliyo mema, yaliyo ya adili. Endelea hapo. Mungu wake.
Maana aliziondoa madhabahu za kigeni
Maana alijiondoa madhabahu za kigeni na mahali pa juu
na mahali pa juu akazivunja nguzo, akayakatakata maashera.
akajivunja nguzo, akayakata maashera,
Akamwamuru Yuda wamtafute Bwana.
akamwamuru Yuda. Unajua yeye alielewa, akajua kana kwamba kuna madhabahu nimeachiwa, kuna ulinzi, kuna uongozi ambao nimeachiwa uko chini ya madhabahu fulani. Na kwa hivyo madhabahu haya yanaweza kanimaliza na inaweza ikamaliza pamoja na Juda. So kitu cha kwanza nitaharibu madhabahu na maashera. Praise the name of the living God. In other words, sitafuata desturi yao. Sitafuata vile ambavyo wamekuwa wakifanya babu zangu. Nitafanya kulingana na Roho Mtakatifu vile ambavyo ananiongoza. Na kuombea leo uongozwa na Roho wa Bwana kwa jina la Yesu. Kila ambacho utafanya kuanzia leo, usifanye kulingana na hisia za mwili, fanya kulingana na hisia za Roho Mtakatifu wa Bwana. Kubalisha Roho Mtakatifu wa Mungu aamurishe vitu zingine. Tuko pamoja hapo? Kama atakuamurisha ukuje saa 6 na ni Roho amesema wewe ukuje hiyo masaa. Usikuje hapa asubuhi. Kama atakuamurisha utoke mapema kabla ibada, ondoka saa hii. Are we together? Bwana asifiwe sana. Kama atakuamurisha usitoe, tafadhali usitoe, manake ukitoa utatoa pesa ya kawaida. Tuko pamoja hapo? Na ukitoa ya kawaida, hiyo ni ya kawaida, haifanyi kazi. Ukisema ni kutoa, toa kulingana na vile Roho wa Bwana ananisukuma, ameniamurisha. Na Biblia inasema nini? Inasema nisikie hapo.
Mstari wa pili wa tatu inasema, maana aliziondoa madhabahu za kigeni na mahali pa juu, akazivunja nguzo, akayakatakata maashera.
Watatu. Inasema nini? Akaondoa na mahali pa juu akajivunja nguzo. Endelea hapo.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Akawaamuru Yuda wamtafute Bwana
Akawaambia Juda, mtafute Bwana Mungu wa baba zenu
Mungu wa baba zao na kuzitenda torati na amri.
Endelea.
Mstari wa 5. Tena akaondoa katika miji yote ya Yuda mahali pa juu na sanamu za jua, ufalme ukastarehe mbele yake.
Endelea. Unasikia? Akaondoa maashera, akavunja ngome zote, akavunja madhabahu. Unajua amepewa ufalme, na kama angefanya haya, angetafuta Mungu, ufalme aungestarehe kwake. Kuna vitu ambazo haziwezi kwama kwako kama hutamtafuta Mungu. Sijui kama unanielewa. Hiyo pesa ambayo tunataka haiwezi kukwama kwa mifuko kama hatutamtafuta Bwana. Lakini ukimtafuta Mungu kuna vitu ambazo zitastarehe kwake. Yaani zinakaa hapo na zinakwambia niwekee maji nikunywe Jose. Unampatia maji. Kuna vitu, sema vitu zinapaswa kukaa kwetu. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwani Kamuluni ya nani? Si ni yetu? Kama si yetu. Nairobi ni ya nani? Shukuru Mungu maana uko Nairobi. Nairobi County. Nairobi ni yetu. Kai, Nairobi ni yetu. Sikuguze rafiki mwambie wacha kuona Kayole wewe. Toka hapa mkayole wewe. Mkayole. Acha kuona Kayole. Hii Nairobi leo ni yetu. Kama ndugu utaamua kutafuta Mungu. Unajua tunatafuta Mungu bado tunaona ni kama amekaa. Tunatafuta Mungu tunaona ni kama afanyi. Na unaona watu wengine bado unaona wanaendelea, kitu inakwambia unajua umerogwa. Ni shetani anakuongelesha, unajua umerogwa. Sasa hiyo kurogwa ndio unaona huwezi ukaendelea. Unaanza kufikiria ndi yako ndiye amekuroga, mama yako ndiye amekuroga, shushu yako ndiye amekuroga. Yaani shetani anataka kugawana mawazo ile ya kumtafuta Mungu akuonyeshe umeshakamatwa na huwezi enda. Wacha nikwambie, deliverance nzuri itaingia kama utamtafuta Mungu. Amen. Deliverance nilisema hapa nikasema inakuja na inakuja. Sitakuwa nikiwekelea mtu mkono, kama itakuwa nikiwekelea kulingana na roho ya Mungu vile ataniongoza. Lakini hapa kuna mtu anaweza nguza hapa apone. Sijui kama unanielewa? Kugusa tu peke yake. Unasikia tu hata si kunguza, unachomoa sadaka yako, unaiwekelea hapa, unasema Bwana, nimepokea baraka zangu. Ukitoka hapa unapigiwa simu. Unasema ni mimi yule ambaye mlikuwa mkitafuta, ninajua hiyo kazi. Unaambiwa Monday kuja kazi. Unasema oh, kweli madhabahu hiyo iko na nguvu. Bwana asifiwe sana. Madhabahu itakuwa na nguvu kwa sababu umeamua kumtafuta. So hasa Biblia inasema kwamba ufalme ukastarehe kwa watu wa Juda kwa sababu waliamua kumtafuta Mungu. Ninawaambia neema leo ya kumtafuta Mungu kwa jina la Yesu. Tumeanza leo, leo ni tarehe 2. Pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kumtafuta Bwana. Mimi sijui utamtafuta aje, lakini neema ya kumtafuta Bwana mpaka umpate. Wachana wale ambao wameendelea waendelee. Wale ambao wameendelea kuliko wachana wao. Wewe anza sasa useme Bwana, nataka nikuone. Nataka nikuone. Afadhali ukitoka hapa uende kwa mkutano peke yako. Mama mwende. Uende mkutano, ujiite kwa mkutano. Mungu, ninaweza fanya aje? Kwa sababu ninataka vitu zingine starehe kwangu. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu ambazo hazistarehe kwako, ni kweli. Sikwambii hesabu ni ngapi, lakini ni mingi sana. Yeah? Hiyo kisirani inapaswa kwenda. Furahi ndumu. Bwana asifiwe sana. Inapaswa kuondoka, si ni kweli? Furahi ndumu. Sio kila wakati mununo, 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 yani mununa. Mpaka karibu tukuita mununa. Hata ukiwa kanisani tunajua tu mliko sana. Huwezi kudanganya. Hebu angalia uso wa mtu. Ikote. Hebu angalia uso wa mtu. Angalia. Si angalia uso. Angalia uso tafadhali. Sijui kama unaangalia, unaona aje? Unaona nini? Mnuno. Thank you, Pastor. Pastor, makofi mazuri. Si angalia uso wa mtu, angalia uso wa mtu. Mununa. Bwana asifiwe sana. Yaani unaona mtu hata akiwa kanisani tu, unaona huyu walikosana. Yeah. Mmoja ameenda hivi, mwingine ameenda hivi. Sasa na ulikuwa unaenda wapi?
Mnakosania kitu kidogo tu, sadaka. Diumia giana, nako diumia giana. Hiyo tu tutafute yako. Ama ufulize. Kama unafuliza ukinunua smoky, ufulize utoe Mungu kwa Mungu. Vitu zingine sisi tunaachia Mungu tu, shetani anaingililia. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Asa akafanya nini? Akaambia Juda, akaambia tumtafute Mungu. Tukimtafuta Mungu basi kuna vitu zitastarehe kwetu. So wakamtafuta Mungu, ufalme ukastarehe kwao. Nataka nisomee hapo mtu wa Mungu. Ufalme ukastarehe. Mimi naomba tu Mungu anisaidie. Mimi kama mtumishi wake nitamtafuta Jehova. Mimi kifo haitanipata kwa jina la Yesu. Magonjwa 2022 haitanipata kwa jina la Yesu. Uponyaji utadumu kwangu. Shetani akijaribu kuniumisha kichwa inapita na dakika moja. Hiyo inaondoka hiyo. Na sikukunywa madawa, sema nimeweka X. Nimekunywa madawa, sema nisikunywe madawa round hii. Sema sikunywi madawa. Sikunywi madawa. Na siendi hospitali. Kuna mtu mwaka uliopita kwenda hospitali. Ni kweli ama si kweli? Na hakuna kitu alilipa kwa Mungu. Ni by the grace of God na upendo wa Mungu mwingi. Sasa wewe mwaka huu hauendi hospitali. Nimekunenea uponyaji kwa jina la Yesu. Inasema nini mtu wa Mungu? Tusomee hapo.
Hii mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Wacha nianzie mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Akaamuru Yuda wamtafute Bwana.
Akaamuru Juda wamtafute Mungu.
Mungu wa baba zao.
Mungu wa baba zao.
Na kuzitenda torati na amri.
Na kuzitenda torati na amri. Endelea.
Tena akaondoa kutoka miji yote ya Yuda.
Endelea.
Mahali pa juu na sanamu za jua.
Akaondoa mahali pa juu. In other words, akalainisha, akatoa madhabahu zao. Zile zao zilikuwa zimeinuliwa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Akaziondoa. Kisirani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kisirani. Hasira hasira. Kuna mtu ameokoka lakini anasikianga kutema, kukata mtu na panga, kutema. Hebu otema. Ya mpaka hata hiyo hasira uko nayo. Ni wote mamundu nye. No ndeme mundu ngatema muthanga. Onake mama asio ulirithi mama yako. Kama mama alisikia kukata, hata sasa hata wewe unasikia kukata. Unajua kuna familia za kisirani, sijui kama unaelewa kule kwenu. Kuna familia watoto wa huyo mzee wote ni kisirani kama baba yao. Ni kweli ama si kweli? Yeah, thank you. Huko nyumbani. Kama huyo baba yao alikuwa mbaya, hata watoto wake watakuwa hivyo. Kama baba alikuwa wa vita, hata vijana wake watakuwa tu watu wa vita. Wanasikia tu kukugonga bure tu. Uambie namna hiyo utandikwe. Bwana asifiwe sana. So unapata bado tuko na watu kanisani, hiyo roho bado imeingia. Amen. Mtu ameolewa lakini anasikia tu anaweza simama na mzee. Si mbaya kusimama, unasikia akisema si mbaya, anaweza mnyorosha mimi. Alinipata nikiwa na meno. Yeah. Wazee haleluya. Hapa nilisema wazee wa hii nyumba wameokoka. Sijai kesi ya mzee amepingwa. Sijai sikia kesi ya mzee amepingana, sorry. Mzee amepingana, sijai sikia hiyo. Ama iko? Nani alikuja kwangu? Mzee amepingwa. Sijai sikia. Ama amepingana. Hao wazee wameokoka. Ingekuwa ni wazee wengine. Watu wengine hapa hawangekuwa na meno ya mbele. Hiyo najua. Meno ya mbele haingekuwa. Ukipinduka pa bili inaenda. Tukikuuliza nini, niligongwa na mlango. Mzee niligonga ukuta, ili tereza nikauma mlango, si mlango. Pa nikunyorosha, ulinyoroshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa vizuri. Biblia inasema nini mtu wa Mungu hapo chini?
Inasema Ufalme ukastarehe mbele zake.
Inasema nini? Endelea, shuka tu.
Akajenga miji yenye maboma katika Yuda. Kwa kuwa nchi ilikuwa imestarehe, wala hakuwa na vita miaka ile. Kwa sababu Bwana amemstarehesha.
Unaona sasa Asa amepata kuongoza. Na maana alijua the secret ya mimi niongoze, sasa ananiongoze kwa amani. Yaani ikae maisha ya amani ni kumtafuta Mungu. Na akaamuru watu wa Juda, sisi wote tumtafute Mungu. Praise the name of the living God. Biblia inasema kwamba miaka hiyo aliongoza hakupigwa vita. Why? Kwa sababu Mungu alipopatikana aliweka ulinzi na security kali kwa Asa. Kuna vitu zingine hazijafungwa kwa kuombewa, zimefungwa kwa kumtafuta Mungu. Na kwa hivyo ukimtafuta Mungu ndipo zitafunguliwa. Amen.
Si kuombewa peke yake. Oh, ninasikia pastor ni kama nimefungwa hayo. Mtafute Mungu. Ukimtafuta Mungu hizo vitu zitafunguliwa kwa sababu ziko upande huo. Amen. Praise the name of the living God. Mstari wa 7 unasema namna gani? Mstari wa 7 sikia. Inasema nini?
Naye akawaambia Yuda, na tujenge miji hii na kuizungushia maboma na minara na malango na makomeo.
Akawaambia Juda, na tujenge miji hii na kuizunguzia maboma na minara
Nchi bado ikalipo mbele yetu, kwa kuwa tumetafuta Bwana
Kwa kuwa tumetafuta Bwana Mungu wetu, au ni Juda.
Mungu wetu, naam tumemtafuta naye amemstarehesha pande zote.
Amemstarehesha. Kwa hivyo ukiangalia hapo unaona Mungu aliwapa watu wa Juda kustarehe chini ya utawala wa Asa kwa kuwa waliweka nia ya kumtafuta Mungu. Praise the name of the living God.
Amen.
Aliwapa kustarehe, aliwapa kukaa maisha ya amani, aliwapa kukaa maisha ya upendo, aliwapa maisha mazuri kwa sababu waliamua kumtafuta Bwana. Si Mungu leo akutafute leo na akuone, maana umeamua, ameamua kumtafuta zaidi. Neema ya Bwana wacha ikakutoshe in the year 2022 in Jesus name. Kumtafuta Mungu. Kila ambacho utafanya usifanye kwa sababu mtu amekuambia. Hata wale ambao watatualika kwa chadhi yao, mimi sitakuja kwa sababu umeniita. Nitakuja kwa sababu ninajua ninampatia Mungu. Weka nia yako hapo. Kwa sababu ukiweka nia yako, huu ni mtu na hakunipeleka na sioni kama atanipeleka, kuna vitu utakosa. Sijui kama tuko pamoja hapo. Bwana asifiwe sana. Na unajua the more unakazia, the more unakazia, the more Mungu anaona mkono ngumu. Bwana asifiwe sana. Hata mtu akikuita kwa chadhi yake na hauna kitu, 200 imetosha. Ya, Mungu atakupatia. Si mtu asema amen. Sema raudista kaza. Nimekuwa mkono ngamu sana. Na hiyo roho iende na huko. Ishindwe, sema ishindwe. Ya. Kwa sababu hiyo roho itakuonyesha mpaka hata kanisani. Ukitoa sadaka unaenda kukufa. Usijaribu, 200 ni mingi. 200 ni mingi mbele za Bwana kutoa sadaka. Ni shetani anakuongelesha. Na by the way ukipiga mahesabu kama mtu, 200 ni mingi. Si ni kweli? Kama mtu. Hallelujah. Raundi sasa wacha Mungu atusaidie. Maana tunabarikiwa na tunaenda kuinuliwa. Mwambie Bwana, kila ambacho ninafanya mwaka huu, wacha nifanye kulingana na kusudi lako, kulingana na mapenzi yako. Mimi sitaki kufanya kulingana na vile watu ambao wananifanya, wananionea ama wananisukuma. Hapana. Nitafanya kulingana na vile ambavyo Bwana unataka. Praise the name of the living God. Na lazima utamuona Mungu. Nimekuambia kuna vitu ambazo haziko kwa kuombewa, ziko kwa kumtafuta Mungu. Hiyo tu peke yake. Kuamua, pita kuamua. Unaamua wewe peke yako, usiamrishwe. Sister yako asikuamrishe, brother yako asikuamrishe, wewe mwenyewe amua from the bottom of your heart. Na weke nia yako, mimi nataka kumuona Mungu. Na maana nataka kumuona Mungu, mimi sita require kwa mtu yeyote, kwa sababu mbona una require kwa mtu mwingine atakuchallenge, atakudiscourage, sorry. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja alinipigia simu jana. Ako nje. Kaniambia, baba unajua nini? Nataka nifanye kitu kimoja tu cha kubeba mwaka mzima. Nikamuuliza ni nini unataka kufanya? Akaniambia mimi najua kile nataka kufanya kwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Cha kubeba mwaka mzima. Amen. Unaona sasa yeye mwenyewe ni kujiamuria, anataka kujiamuria. Kujiamuria. Yeye mwenyewe sijamuuliza chochote, sijasema chochote, ni yeye mwenyewe ameamua. Mwingine ameniambia nitafute ile maua kubwa. Ile kubwa kabisa. Hapa na hapa. Sikumpigia simu, sikuongea na yeye. Hata ni venye sijaenda kutafuta, nilienda kutafuta mahali pengine nikaikosa. Nataka kwenda kuangalia tunaweza ipata wapi ile kubwa. Labda nipige simu atume pesa maua ya madhabahu. Kuamua kutafuta Mungu. Nimekwambia kuna vitu ambazo si lazima nikuwekelee mikono ati receive, pokea, pokea, ni kufanya. Hiyo ndio njia moja ya kumtafuta Mungu. Si mtu Mungu apokee neema saa hii kwa jina la Yesu. Useme mimi sitang'ang'ana kumtafuta Mungu, nitamtafuta Mungu na ninajua kuna vitu nitapata. Praise the name of the living God. Pastor, nakumbuka ukiniambia vizuri round hii Hata hakuna kitu naambia Mungu ati nifanyie. Unataka umfanyie ndio sasa umuone. Thank you. Umfanyie ndio sasa umuone. Hallelujah. Kuna isa patikana mtu wapi aseme mimi hizi viti pastor nitakuwa nikiosha peke yangu. Sisemi azioshangu zinaoshangwa. Lakini kwa kujitoa kwako si duty. By the way mama, msipangane duty. Na niende rangu mwandikite duty yothambe kanisa yu nigitembwanga gitembwanga. Kana yako. Kwa sababu nimeona naandika hiyo duty na alafu mtu akose kukuja, mtakaa chini na mtaanza kungongana. Mbona hukuja? Mbona kanisa haikuoshwa? Mbona nini? Sitaki hiyo, wacha nayo. Kama tutamburu tutakuja tuchukue makaratasi. Hata shuleni tulikuwa naenda primary tunaokota makaratasi, tulikuwa tunafagia saa zingine makaratasi na mwajuka kiwanza ni mwote madhangu na kwenye ndoa za. Amen. Tutakuja tuchukue makaratasi hapa na tutupe nje na tuabudu. Amen. Bwana asifiwe sana. Mpaka ile siku Mungu atajitafutia mtu ama watu. Sema kwa kwamba hiyo kanisa mimi nitakuwa nikiingia hapa Saturday naipanguza. Naiosha. Wewe ndio ni kweli? Yeah. Lakini sasa mimi sikumpigia simu, lakini sijui aliweka msukumo gani na Mungu akaona wacha aweke hiyo. Bila kusukumwa. Sasa kuna mtu tukimwambia kuja tuweke hapa itabidi tulipe hizo vitambaa kuwekwa decoration ya aina hiyo. Ni kweli ama si kweli? Yeah. Nikiambia mtu apande hapa aweke hii hapa, nakwambia utasikia pastor nitaangukia hapo. Hawezi weka. Praise the name of the living God. Wacha na mambo, wacha mambo na sadaka. Wacha mambo na fungu la kumi, wacha mambo na support. Wacha mambo na support. Fanya kazi ya Mungu. Tafuta kitu ufanye. Tafuta kitu ufanyie Mungu. Uamue ni kana kwamba hiyo ndio itakuwa yangu. Kama ni stima kama ile, unasema mimi kila mwezi nitakuwa nikinunua token ya 1000. Token, pastor ikiisha niambie, si kuweka 100 pastor, 200 pastor, ni mimi nitakuwa nikisimamia stima hapo. Amen. Sisi kama tunaelewana hapo. Mtu anajitoa anasema mimi pastor nitalete ile sabuni, sijui inaitangwa nini ya huku chini. Ile sabuni ya kuosha huku. Mimi nitakuwa nikileta hiyo. I think kuna mtu anaitanga naongea kuongea. Mimi nitakuwa nikileta hiyo. Na hiyo isiandikwe kwa kitabu. By the way, kama kanisa tunataka Mungu atuonekanie, tuachane vitu zingine za kuweka kwa record. Are we together, pastor? Hata ya rent inakuja kufika mwisho. Hata tushikisha mwaka. Hata tushikisha mwaka. Manake tunaweka mpaka tunaweka. By the way pastor, wacha ku update. Wacha nayo. Kwa WhatsApp usi update this round. Wacha nayo. Manake kuna mtu akiona imetosha hawezi toa. Wakastarehe kwa sababu ya kumtafuta Mungu. Ninawaombea neema leo katika jina la Yesu. Kama vile utaamua kutafuta Bwana, pesa yako itastarehe kwa mfuko, maisha yako itakuwa mazuri, kila ambacho nataka utakipata kwa jina la Yesu. Kuna vitu ambazo zitastarehe. Kuna vitu ambazo zitastarehe. Inasema hivyo. Hebu nisomee the book of Second Chronicles hapo. Amen. Chapter 14:26. Inasema nini?
14:26.
Not Second Chronicles 26.
26.
26:5.
26 mstari wa 5.
Kienda mpaka 9 lakini 5 sana sana. Endelea.
5 inaanza kusema, akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria.
Unajua huyo ni Uzia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni Uzia wakati wa Zekaria. Inasema kwamba Mungu akamweka nia ili Zekaria, Uzia amtafute Mungu. Endelea hapo chini, nasema nini?
Inasema aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana.
Hebu rudi hapo, tumesema ati ilikuwa na nini?
Wacha nianze 5.
5.
Akajitia nia
Akajitia nia Uzia sasa.
amtafute Mungu katika siku za Zekaria, aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha.
So nimetangulia kusema kana kwamba kuna vitu watu wa Mungu tutazipata kwa kumtafuta Mungu. Praise the name of the living God.
Amen.
Kuna vitu ambazo zimejificha katika secret ya kumtafuta Mungu. Wale ambao mmepromise kufanya kazi ya Mungu, vile ambavyo mtu wa Mungu ametuambia hapa, fanya na moyo moja. Amen. Fanya na kusudi moja. Kama umeamua, amua na roho yako yote kutoka moyoni mwako. Ukiamua kuomba, omba Ukiwa na nia nzuri, Baba ninataka unibariki na hiyo pesa, niinue mashamba yangu na nijengee wazazi wangu na nikutumikie. Bwana asifiwe sana. Si ati nikipata hiyo pesa tutaonana na yeye. Mungu nipatie hiyo pesa uone. Ita make sure nimemweka chini. Huwezi pata. Hauwezi pata. Utapata aje na unaomba vibaya? Bwana Yesu asifiwe sana. So Biblia inasema kwamba and he sought God in days of Zachariah, who had understanding in the vision of God. And as long as he sought the Lord, God made him to prosper. God made him. Mungu akamfanikisha. Kwa sababu gani? Aliweka nia ya kumtafuta Mungu wakati wa Zakaria. Bwana asifiwe sana. Na baada ya kuweka nia kumtafuta Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu akamfanikisha. Tutafanikiwa kama sisi praise and worship team tutamtafuta Mungu maadamu atapatikana. Hatutaabudu Mungu na hatutaimba nyimbo hatu watu wa online watuone, hapana. Tutaimba nyimbo ziko na roho. Tutaimba nyimbo ambazo zinaleta mbingu. Tutaimba nyimbo ambazo zinafuta watu waseme hakika hapa ndio mahali ambapo napaswa kuunganika na watu wa Mungu ni mwabudu Mungu. Kuna venye tunaweza react hapa mpaka watu watoke kanisani. Praise the name of the living God.
Amen.
Sijui kama tunaelewana hapo. Hapo tunasema nini mtu wa Mungu? Akatoka akapigana na nini?
Mstari wa 6.
Wa 6 inasema nini?
Akatoka akapigana na Wafilisti. Akavunja ukuta wa Gathi na ukuta wa Yabne na ukuta wa Ashdodi. Akajenga miji katika Ashdodi na katikati ya Wafilisti. Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu.
Unaona?
Waliokaa Gur-Baali na juu ya Wameuni. Na Waamoni wakampaza Uzia zawadi.
Wakampa Uzia zawadi.
Wakampa Uzia zawadi. Likaenea jina lake mpaka pa kuingilia Misri.
Yaani jina lake likaenea. In other words, Mungu akamuunganisha na destiny connectors. Watu wakamletea vitu kwa sababu yeye ameshamtafuta Mungu. Unajua ukimtafuta Mungu kuna watu ambao wataamrishwa kwako wasimame na wewe. Ukiitana wanaitika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa umtafuti Mungu na unaitana. Hapo ndipo nasemanga chadhi yangu ilifanya nini? Iliachiliwa. Si kuachiliwa. Hata wewe uliachilia Mungu. Bwana asifiwe sana. Sijui kama tuko pamoja hapa. Hata wewe uliachilia Mungu. Uko hapa kanisani. Tukitoa utoi, tiongelekano nyingi. Anapeana an example pastor. Amesomea computer, yeah. Na ufanyi nayo. My daughter this time, this round ni simu. Yeah? Afanyi nayo. Round hii utafanya nayo. Tunataka tufufue hiyo computer ring hiyo ufanye kwa jina la Yesu. Yeah, kuna watu hapa wamesoma soma. Eh? Kuna watu wamesoma soma. Wamefika level fulani. Oh, mtu wa Mungu journalist ako hapa. Lakini afanye na hiyo journalist. Amua kumtafuta Mungu. Hiyo kazi ya journalist inaletwa na Jehova. Hiyo si kuwekelewa mikono ati prophecy nini, tutaprophesy, tutaweka kwa anga. Lakini Mungu mwenyewe ndiye ataidhirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Inategemea wewe mwenyewe umejitoa aje. By the way, kuna watu wanakuanga ni kama wazimu kumtafuta Mungu. Amen. Huyo mtu anafika mapema, huyo mtu anafika late, anatoka hapa late, huyo mtu anakuja hapa anasema pastor, acha nipanguze hapa, anapanga vitu hapa. Unaona yani ako na kichaa. Wakati wa crusade unaona amebeba mawaya tunaenda crusade. Yaani mtu anatamani sana kumtafuta Mungu. Kitambo hiyo kitu ilikuweko bwana. Yeah, ilikuweko. Mimi kuna wakati nimeserve kubeba hii speaker. Ile kama ile. I think pastor akumbuka hiyo speaker ya Githurai. Kubwa. Praise and worship team wakimaliza tu, hawa hapa wananga hiyo tabia ya kuenda mapema. Walikuwa wanaenda fua wote. Mpaka nani na pastor. Praise and worship team wameenda. Huyo sasa mtu wa Mungu ama wameenda sasa hakuna otherwise. Nabeba speaker yangu naenda. Ikafika mahali nikawa sasa hata hakuna haja kuambia pastor. Maana hata nikiwaambia may the grace, mtu anamsemanga may the grace kikapu ikiwa hapo. Grace of the Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit. Akienda. Manake anajua hizi vyombo Zinachukuliwa hapa zinapelekwa na ni mbali sana kubeba hizo spika zote. Ninaachua hapo nikiwa hapo na sikunungunika. Tangu nikuje Nairobi 2005. Kanisa hiyo nikaijoin, nimekaa hapo 2017, 8, 2005 mpaka 20, is it 14 ama 15 hapo? 12 hapo, 13. Yeah. 205 mpaka 2013. Nikiserve kwa vyombo bila kunungunika. Wakati hiyo kanisa ilipofika mambo kiwanja ikawa sasa hii mwenyewe ameleta shida na kanisa imehamishwa Githurai ikaenda Juja. Ni kama wengine walikuwa wanangojea tutatoka huku lini turudi Huruma. Mimi na mke wangu nikamwambia tunafuata askofu mpaka Juja. Ni make sure kuna mtu akucheza keyboard. From the bottom of my heart. Mimi sikuwa naenda kanisani kwa sababu ya mtu. Na by the way, ni mimi nilikuwa nafika wa kwanza saa 1. Huko hakuna kukuwa na watu active wa kufanya mambo. Ni mimi nafika unanipata kifangio, nikifangia. Ngumba ni tutakata kangwe kianza. Yaleta wa praise and worship na wale wengine waingie. Na ni mimi nitafunga wa mwisho. Hiyo ni miaka ngapi? Hiyo ni miaka ngapi? Karibu 10 imeisha. Yeah, over 10. Eh? 10 years. Yeah, 10 years nikisabu hapo. Tukatoka hapa tukaenda Juja. I think Juja tumechapa kama nusu mwaka, sijui nusu mwaka kama ni mwaka mmoja hivi. Kijana mmoja nikamtrain keyboard nikupinga po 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 hiyo tu. Nikamwambia bishop. Sasa si huyu niko na yeye, kuna bishop ambaye nilikuwa nganda yeye. Nikamwambia sasa mimi ile kitu nafanya sasa unirelease. Kitu cha kwanza ni fair. Fair kuja hapa tunalipa 88 na tuko watu wawili. Na mshahara ni ile ile, ngiri 6 per month. Na sasa lazima tutoe sadaka, lazima hapa barabarani kuna tusimo kitu tunatusumbua. Na tu vitu twingine hapa barabarani. Ukiwa na mke kuanga na pesa wewe. Azee. Ukisikia baba akikwambia tuchomoke hivi tuzunguke hapa, ndugu beba pesa. Huwezi fika kwa nyumba kama hajasema na hii hebu tuangalie hii. Hata kama ni waru ambao hawezi rudi kwa nyumba bila kitu. Ni kweli? Amen. Sasa bishop akaniambia okay, mimi nitawalilisi ama niwe nakupatia fare. Nikapiga hesabu, nitawekelea huyu mtu wa Mungu mzigo. Sadaka ni ile, kanisa ndini mpya imekuja huku. Sasa akinipatia 100, mke wangu 100 na sadaka hiyo ni 500, amebaki na 300. Kuna mahesabu mengine unapasa na kuifanya. Akasema hapana. Nililisi bishop aliniombea na mke wangu. Na tukatoka huko tukakuja Huruma. Hiyo tukaacha huko. Tukakuja kuingia mahali pengine, kanisa lingine tukainua. Bwana asifiwe sana. Kumtumikia Mungu na kumtafuta kwa roho moja. Mimi sijui hiyo sasa ndio sasa ilifanya niwe pastor, mimi I don't know. Mimi sijui hiyo pastor ilitoka wapi. Manake mimi nilikuwa pastor wa keyboard kama wewe. Oh. Wewe ni pastor. Unajua nakutia nguvu kwa sababu utatoka kwa keyboard uanze kuhubiri. Ndio uone usijidharau. Bwana asifiwe, usijidharau. Sasa mimi nilitoka hapo. Nikakuwa sasa mimi sasa nimekuwa mhubiri mdogo mdogo hivi hivi hivi. Bwana akanifanikisha nimekuwa pastor. Bwana asifiwe sana. Na inasema ni kwa sababu ya kumtafuta Mungu. Na kama kuna kitu mimi napenda, by the way, kuna vitu ambazo ninaweza fanya hapa hata bila mtu. Bila mtu. Hii keyboard naweza icheza nikiimba. Hizo vitu takataka hizo nimezijulia huko kwa sababu sasa hakuna otherwise. Unaona hata hii nikikaa hapa nitaipinga mzuri sana. Si ya pastor iwa mikwa. Mikwa ndangie. Yaani hiyo mikwa. Bwana asifiwe sana. Hiyo tabia ambayo imeokoka ni nzuri sana. Unaona hii inavuliza vuliza kidogo kidogo. Ngoja ninaishikanisha. Nitakuwa nikichezea hapa kwa mgongo. A time is coming. Bwana asifiwe sana. Na ninapenda hiyo. Siwezi maliza siku moja kama sijakuja hapa kanisani. Hatukuwa na ibada last week, lakini nilipokuja tu hiyo siku nilikuja direct kanisani. Kuangalia angalia tu nione iko namna gani. Na si kwangu, ni kwa Mungu. Amen. Si uliingiwa na hiyo morali hata wewe kwa jina la Yesu. Hata ukiwa kazini, sikuuliza na kanisani kunaweza kuwa kunaendeleaje, hiyo tu kuuliza tu. Mtu wa Mungu, ibada zimekuaje? Si uniulize hiyo. Unajua ukiniuliza hiyo inasikia you are part of us. Lakini sasa ukinyamaza wiki mzima, wiki inaisha. Bwana asifiwe sana. Hauonekani. Watu wa lunch hours, Bwana asifiwe. Siko pamoja watu wa lunch hours. I think this round tutakuwa na moto mingi sana. Yes, in Jesus name. Watu wa jioni. Hallelujah. Tuko hapo watu wa jioni. Yes, Mungu ni Bwana, ni Bwana. Tukue na hiyo moto. Hiyo moto usizime.
Maandiko yanasema kwamba hapo chini tukimalizia hapo mtu wa Mungu mstari hapo wa 6 na 7 nasema nini?
Mstari wa 6.
Na 7 hapo 6 inasema nini?
Akatoka akapigana na Wafilisti.
Akapigana na Wafilisti.
Akavunja ukuta wa Gathi.
Akavunja ukuta wa Gathi.
Na ukuta wa Yabne. Na ukuta wa Ashidodi. Akajenga miji katika Ashidodi na katikati ya Wafilisti. Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu Waliokaa Gurbahali na juu ya Wameuni.
Endelea.
Na Waamoni wakampa Uzia zawadi.
Sikia,
Likaenea jina lake mpaka pa kuingilia Misri. Na kwa kuwa akaongezeka nguvu mno.
Kwa hivyo Uzia akapewa zawadi. Kila ambacho kimefanya watu wajiconnect na Uzia ni kumtafuta Mungu. Si nimekuambia kuna vitu zitakuja automatically. Bwana asifiwe sana. Unaona hiyo kazi ambayo unataka Mungu akupandishe cheo. Tafuta Mungu. Leo amua kutoka moyoni mwako. Wewe mwenyewe amua kutoka moyoni. Mimi nimeamua leo, Mungu wangu nitakutafuta mpaka nikuone. Ukitoka hapa kuna simu utapigiwa kwa jina la Yesu. Praise the name of the living God. Hii haihitaji ati uulize boss akuongeze mshahara, hapana. Ukitamtafuta Mungu, Mungu ataingia ndani ya boss, atamwambia huyo mtu anastahili. Anastahili ngiri mbili juu ya mshahara wake. Pokeeni hiyo kwa jina la Yesu. Mstari wa 8 unasema nini hapo ukimaliza? Inasema nini?
Mstari wa 9.
9.
Tena Uzia akaujengea Yerusalemu minara.
Akaujengea Yerusalemu minara.
Penye lango la pembeni na penye lango la mbonde. Na ugeukapo ukuta akaitia nguvu.
Akaitia nguvu. Bwana asifiwe sana. So unahitaji kumtafuta Mungu na kuinua madhabahu yake. Maana madhabahu yake ikiinuka itavunja madhabahu ya kwenu. Ukiinua madhabahu ya Mungu, madhabahu iliyojengwa kitambo haitakuwa na nguvu. Haijalishi umezaliwa wapi, umezaliwa hapo kwa hiyo familia, umezaliwa kwa hali ambapo hakukuwa na nyumba. Mungu ukimuinulia madhabahu, ataondoa hiyo madhabahu ya maskini. Mwangaza unaanza kuonekana kwa familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba ambayo haijawahi onekana inaanza kuonekana. Ndio unaona wazo inaingia hapo inasema uko na plani nzuri, nunua shamba. Ya, hiyo wazo imeingia ya kununua shamba ni kwa sababu umeinua madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo kuna maroho mengine imezuia mashamba, kuna maroho imezuia usijenge, imezuia usiendelee. Kwa hiyo ukiinua madhabahu, basi wazo litaingia kwako. Na wazo ikiingia kwako, kimbia na hiyo wazo. Hicho kitu ambacho kimekuja hapo ujue kana kwamba basi ni Mungu anataka ufanikiwe. Praise the name of the living God. Nilisema wale ambao akaunti zetu ziko dormant zifanywe nini? Ziactivatiwe. Ziactivatiwe. Kama ni M-Shwari tulisema ifanye nini? Ilipwe. Lipa M-Shwari na utoke huko. Umefuka mwaka nayo. Kuna vitu zingine ungeacha. Ungeacha huko 2021. Wala mama ambao mna kazi, wacha kujihurumia. Ambia rafiki yako acha kujihurumia. Mungu anakufanyia muujiza saa hii. Kuna kitu kinafanyika. Wacha kujihurumia. Praise the name of the living God. Leo ni tarehe 2, unjui hii wiki kisha mambo itakuwaje? Maana kuna vitu zitabadilishwa na Bwana. Kuna vitu zitabadilishwa. Haleluya. Hii nyumba itakaa mtu ambaye hajabarikiwa. Hii nyumba itakaa matajiri kwa jina la Yesu. Hii nyumba nanena kama nabii, itakaa watu wenye pesa, itakaa watu ambao wameinuliwa na Bwana. Pokeeni baraka zenu kwa jina la Yesu. Pokeeni pesa zenu, pokeeni kuendelea in Jesus name. Hautang'ang'ana, hautang'ang'ana. Sema nimekataa kung'ang'ana. Hapana, nimekataa. Hiyo kung'ang'ana sio ya kwangu. Hatutakosana mke wangu kwa sababu ya pesa. No. Mungu atubariki na pesa. Tuwe tunagawana vizuri kwa amani. Kuna ile ya zamani ilikuwa hii si yaku ai mako ai mako. Sijui nilisikianga kitu kama hako, sijui kama Jose alisikia jamaa alikuwa anagawana maembe, sijui ni maembe ama ni maiti ama. Walikuwa levi. Akaanza kugawana. Akasikia yule mtu amekufa. Hakutakuwa na kisirani. Ni kweli ama si kweli? Hakuwezi kuwa na kisirani. Unajua kisirani nakuja kwa sababu mama ni re ndiga. Hapo ndipo kisirani naingililia. Bwana asifiwe sana. Lakini akiwa na yake hakuna, nakwambia hakuna kisirani hapo. Bwana asifiwe sana. Si Mungu awapatie ndawa hiyo. Si Mungu awapatie hiyo ndawa.
Mungu awapatie. Na wale ambao mna kazi, pokeeni kazi kwa jina la Yesu. Wale ambao kazi yenu iko chini, wacha Bwana ainue kuanzia saa hii. Hiyo kazi yako inuke, iende juu. Biashara iende juu. Iende juu. Ya, iende juu. Hautang'ang'ana. Wazazi hawatakuwa wakisema tu re re re, unawaambia ni kumbaya. Hakuna kumbaya. Utawaambia chukua hiyo 200 nunua sukari. Maana umebarikiwa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Biblia inasema kwamba Bwana akawapatia watu wa Juda kustareheka. Kuna starehe ambazo tunahitaji na tutazipata kama tutaamua kumtafuta Mungu. Praise the name of the living God. Hebu nikupatie vitu zingine ambazo zitakusaidia pamoja na hayo nimenena, itakusaidia kumtafuta Mungu kwa njia moja. Amen. Njia moja, kuwa mtu wa kusoma neno. Kuwa mtu wa kusoma neno. Usiweke Biblia yako kutoka tarehe 2 mpaka tarehe 1 ingine inayokuja ya Disemba. Usiweke Biblia yako chini. Praise the name of the living God. Kuna mtu hata kwa nyumba hana Biblia, si ndio? Lakini ako na simu na bundles. Amen. Biblia tu ile ya kawaida. Kuna mtu hana. Aya, na kama ako nayo, ana time na hiyo Biblia. Yaani upate mtu saa hii amekaa tu akisoma Biblia. Anasoma hiyo mstari, pastor hapa amesoma, anasema Uzia alifanya nini, anarudia tena. Ana hiyo time. Na ndio naona ukianza kusoma Biblia kakitu kana kuingia, anakuambia hii ni storybook unasoma. Sasa unasoma kama storybook, haupati revelation, acha ikae. Unaanza shughuli zile zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka kuimarika na kumuona Mungu, hebu jizoeze hii kusoma hii maandiko. Kaa kwa Biblia. Kuna dawa zingine unazipatia kutoka kwa Biblia yako. Ukisoma mstari fulani unasema yenyewe moyo wangu umepona. Praise the name of the living God. Usiwe mtu wa kusomewa. Hata kama unakuja kanisani tunakusomea Biblia na tunakuhubiria. Usiwe mtu wa kuhubiriwa Jumapili tu Jumapili. Ukitoka hapa, enda urudie hapo tu Second Chronicles chapter 26, uende usome kuanzia pale juu ukiteremka pale. Na mimi naweza kushawishi tu my sister, my brother, kila siku make sure umesoma chapter moja ya kitabu moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kama hauna Biblia na uko nayo hapo kwa simu ni sawa. Na unajua apps zinapoteanga sometimes, kwa hivyo tusirely sana kwa hizi za simu. Lakini kama uko nayo,